Ndio maana watu wakifanikiwa huwa wanashukuru mshauri wake wa kiuchumi, consultant, sema huyu amenielekeza vizuri. Lakini yule anayemjua Mungu anajua kwa kwenda kushukuru. Huwa nawaambia watu wengine wakishinda kesi, shukurani zao nyingi na sifa nyingi ni kwa wakili aliyeisimamia kesi. Lakini Mkristo aliyelelewa vizuri akishinda kesi anajua Mungu amenipigania. Unajua tofauti hiyo, eh? Hesabu hiyo ni ngumu sana. Ni kama wewe uliokuwa unaumwa, ulipopona huenda ulimshukuru yule daktari, unasema la, kama sio dokta fulani nisingepona. Lakini anayemjua Mungu anasema kama si Mungu nisingepona. Hayo yanawezekana kama familia imetambua ya kuwa mahali pale ni msingi wa kanisa. Hapa tunakutana katika jengo hili tunakutana, lakini makanisa yako katika familia kule nyumbani. Bwana asifiwe.